Yes, naam, ni matumaini yangu kuwa umzima na unaendelea vizuri kokote unakonipata kwa usikivu mzuri kabisa. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Leo tumekuletea taarifa kutoka kwa Ibrahim Traore ambaye ni rais wa nchi ya Burkina Faso ambaye alipata nafasi hiyo baada ya kufanya mapinduzi ya kijeshi nchini humo. Taarifa zaidi zinasema kwa nini Traore anabadilisha dhana ya mapinduzi ya kijeshi Afrika. Taarifa hizi tutaweza kuzipata hapa na kile ambacho kinaendelea ndani ya nchi ya Burkina Faso. Katika historia ya siasa za Afrika, mapinduzi ya kijeshi mara nyingi yamechukuliwa kama njia haramu, hatari na isiyo na uhalali wa kisiasa. Kuingia madarakani kwa kutumia nguvu za kijeshi kumehusishwa na umwagaji damu, uharibifu wa mali, utekaji wa haki za binadamu na kusababisha mateso kwa raia wa kawaida. Lakini kuibuka kwa Kapteni Ibrahim Traore nchini Burkina Faso kunachochea mjadala mpya kuhusu uhalali, umuhimu na hatima ya mapinduzi ya kijeshi, hasa pale yanapotokea kama njia ya kupinga ukandamizaji, ufisadi na utawala wa mabavu unaojificha katika mwamvuli wa demokrasia. Tofauti na wanasiasa waliokita mizizi kwenye mifumo ya kidemokrasia, lakini watatumbukia katika matumizi mabaya ya madaraka. Baadhi ya wanajeshi kama Traore wameibuka kama viongozi wa mabadiliko wanaojitambulisha kwa uzalendo, uthubutu na kujali maslahi ya wananchi. Mjadala uliopo sasa, je, kiongozi huyu kijana Traore anabadilisha dhana ya mapinduzi kwa ujumla? Historia ya mapinduzi ya kijeshi barani Afrika. Historia hiyo, mapinduzi ya kijeshi yamekuwa sehemu ya historia ya Afrika tangu mataifa mengi yalipopata uhuru. Moja ya mapinduzi maarufu na ya kiitikadi ni lile la mwaka 1983 lililoongozwa na Thomas Sankara nchini Burkina Faso, ambaye alijulikana kwa ajenda zake za kupinga ukoloni mamboleo na kupigania maendeleo ya ndani kwa kutumia rasilimali za kitaifa. Lakini si Burkina Faso pekee. Nchini Ghana, Kanali Ignatius Acheampong aliongoza mapinduzi mwaka 1972. Nigeria imepitia mapinduzi kadhaa tangu miaka 1960 yakiwemo yale ya Yakubu Gowon mwaka 1966 na Sani Abacha mwaka 1993. Uganda ilishuhudia mapinduzi yaliyomweka madarakani Idi Amin mwaka 1971. Nchini Ethiopia, Derg ilipindua utawala wa kifalme mwaka 1974. Hadi hivi leo Sudani, Guinea, Mali na Niger zimetumbukia kwenye mapinduzi yanayoongozwa na jeshi. Hii historia imejenga taswira hasi ya mapinduzi yakionekana kama kichocheo cha udikteta, vurugu na migogoro ya kisiasa. Hata hivyo, historia hii pia inaonyesha jinsi mapinduzi yalivyotumika kama njia ya kuchochea tawala kandamizi katika mazingira ambako demokrasia ilishindwa kuleta haki na maendeleo. Hakuna anayeweza kupuuza madhara ya mapinduzi ya kijeshi. Kwa kawaida huambatana na mapigano, vifo, mateso ya raia, uharibifu wa miundombinu na uchumi kudorora. Viongozi wa mapinduzi mara nyingi hujenga utawala wakifuata katiba, kuvunja bunge na kudhibiti vyombo vya habari na vyama vya siasa. Kwa mfano, Sudani ilikumbwa na vurugu kubwa baada ya mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2019 yaliyomwondoa Omar al-Bashir, ambaye mvutano baina ya jeshi na raia uliibua mapigano ya silaha mwaka 2023 yaliyosababisha maelfu ya vifo na mamilioni kukimbia makazi yao. Guinea ilipitia ghasia baada ya mapinduzi ya mwaka 2021 huku Mali ikipitia matatizo makubwa ya kiusalama na ya kiuchumi tangu mapinduzi ya mwaka 2020. Zaidi ya hayo, mapinduzi huleta hofu ya kutoaminika kwa serikali, hali ambayo huathiri uwekezaji wa nje, misaada ya kimataifa na ushirikiano wa kikanda. Taasisi kama AU na ECOWAS mara nyingi huwekea vikwazo mataifa yanayopinduliwa kijeshi, jambo linaloathiri maendeleo ya kijamii pamoja na ya kiuchumi. Ibrahim Traore alichukua madaraka mnamo Septemba mwaka 2022 akimng'oa Paulo Henry Damiba kama kwa kile kilichotaja kuwa kutoweka kipaumbele kwa maslahi ya taifa na kupuuza vita dhidi ya ugaidi.
Tangu wakati huo ameibuka kama kiongozi anayependwa sana si tu na watu wa Burkina Faso bali pia na Waafrika wengi waliokata tamaa na viongozi wa kidemokrasia wanaotumia uhuru kama kichaka cha kujineemesha. Kwa muda mfupi, Traore ameanzisha sera za uchumi za kujitegemea, kuimarisha vita dhidi ya ugaidi kwa msaada wa jamii na kuhamasisha uzalendo miongoni mwa vijana. Moja ya nukuu yake maarufu inayosambaa mitandaoni ni hatuwezi kuwa huru ikiwa tumevaa suti za wakoloni, kutumia lugha zao na hata kuendesha siasa kwa mifumo yao. Katika hotuba yake ya Novemba mwaka 2023 alisema Afrika haiwezi kuwa huru mpaka Waafrika waache kuwa na uoga mbele ya mataifa ya Magharibi. Anaonekana kama kiongozi anayepinga kwa dhati ukoloni mamboleo. Uamuzi wake wa kuvunja ushirikiano wa kijeshi na Ufaransa, kufunga baadhi ya vituo vya kijeshi vya kigeni na kuanzisha ushirikiano mpya wa nchi kama Mali na Niger kupitia muungano wa AES umemwongezea umaarufu. Alipoelekezewa tuhuma na AFRICOM wiki iliyopita katika kutumia mamlaka vibaya badala ya lawama, Afrika nzima ililipuka kwa kumpa uungwaji mkono wa kipekee. Maandamano makubwa yalifanyika Ouagadougou pamoja na miji ya nje kama Accra ya Ghana, Brussels ya Ubelgiji, New York ya Marekani, Nairobi ya Kenya na Bamako ya kule nchini Mali. Mitandaoni, kiongozi wa AFRICOM General Michael Langley alikumbwa na wimbi la ukosoaji mkubwa, huku hashtag kama hashtag hands out of Traore na hashtag Africa for Africans zikisambaa kwa kasi sana. Wachambuzi wa siasa kama Dr. Kemi Adeoye, chuo kikuu cha Cape Town, wanasema Traore anaonekana kama jibu la kisasa kwa Lumumba na Sankara. Kizazi kipya kimeona kiongozi anayesema ukweli hadharani na hawezi kuzaniwa. Alikuwa akizungumza kupitia shirika la habari. Hata hivyo, pamoja na sifa na matumaini makubwa yanayomzunguka Traore, wachambuzi wanaonya kuwa huenda mafanikio yake yakatumika kama kigezo cha kuhalalisha mapinduzi zaidi barani Afrika. Kuna hofu kwamba jeshi katika mataifa yenye migogoro ya ndani linaweza kutumia mfano wake kuingilia siasa kama tamaa ya madaraka. Tayari viongozi wa kijeshi kama Assimi Goita kutoka Mali na Abdurrahmane Tchiani kutoka Niger wamechukua madaraka kupitia mapinduzi na baadaye kuanza kuonyesha nia ya kugombea katika uchaguzi wa kiraia. Wachambuzi kama Profesa Mahamane Sissoko wa chuo kikuu cha Dakar wanasema mapinduzi yanapoanza kunaonekana ya kuvutia, yanahamasisha wengine kuiga kwa sababu mbaya, si kwa ajili ya watu bali kwa maslahi yao binafsi. Ikiwa mfano wa Traore hauta ambatana na ujenzi wa taasisi thabiti, hofu ni kuwa kutokuwa na wimbi la mapinduzi yasiyokuwa na ajenda ya kitaifa, bali tamaa ya madaraka, jambo linaloweza kurejesha Afrika katika duru ya migogoro na machafuko. Mwanahabari, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni taarifa za kimataifa kutoka kule nchini Burkina Faso na rais wa nchi hiyo ambaye aliingia madarakani baada ya mapinduzi ya kijeshi, namzungumzia Rais Ibrahim Traore. Nikushukuru sana, niseme asante yule tayari ameshabonyeza alama ya neno subscribe, na kwa wewe ambaye unatazama video hii bado hauja subscribe, nikuombe tunapomaliza kuangalia video hii hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu ambayo unaitazama, bonyeza neno subscribe. Asante kwa kusubscribe na kuwa mwanafamilia wa Junior Media. Hapa utapata taarifa mbalimbali za burudani, michezo na habari za kimataifa. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nami. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri bora zaidi vinavyoendelea kuvipata au tunavyoendelea kukuwekea katika chaneli yako hii ya YouTube. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage nikutakia siku njema. Bye bye.